Hujambo popote pale ulipo na karibu katika habari zetu wakati huu. Hii ni runinga ya MTV UK. Spika wa bunge la kitaifa nchini Kenya Moses Wetangula amejipata mashakani kutoka kwa wabunge wanaokosoa mtindo wa uongozi wake, huku baadhi wakitaka ang'olewe mamlakani. Aidha, wametoa wito kwa muungano wa Kenya Kwanza Alliance, hususan chama cha Rais William Ruto cha United Democratic Party UDA, kumtimua kiongozi wa wengi bungeni iwapo bunge litarejelea hadhi yake. Wabunge hao wanahoji kuwa matukio yaliyofuatia kura iliyopigwa Jumanne iliyopita kuhusu kusomwa kwa pili kwa mswada wa fedha yanaashiria kuzorota kwa uhusiano kati ya spika na wabunge, hali inayovurugwa zaidi na mtindo wake wa kuiongoza bunge la kitaifa nchini humo. Mbunge maalum na ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha za umma yani PAC, Mheshimiwa John Mbadi amemtaja Bwana Wetangula kama kiini cha matatizo yanayoandama bunge, akimshutumu kwa kuwa mjadala na ubaguzi. Hatuna tena mjadala bora jinsi ilivyokuwa hata katika enzi za chama kimoja kuanzia mwaka wa 1992 chini ya Spika Francis Ole Kaparo, mwaka wa 1992 na mwaka wa 1997 na mwaka wa 2002. Wabunge walipata fursa sawa ya kusikika kwenye mjadala bungeni, ikiwemo wanaopinga. Mbunge wa Kitui Mashinani David Mwikali ametoa wito kwa rais kuwatimua viongozi wa bunge, akianza na spika na viongozi wa wengi katika bunge hilo. Matukio yaliyojiri bungeni yanathibitisha kuwa Wakenya wamepoteza imani na waliowachagua. Hata hivyo, kifungo 106 cha katiba kuhusu spika na manaibu wa spika bungeni kinatoa mwongozo kuhusu uchaguzi na utimuaji kuambatana na kanuni za bunge la kitaifa. Ingawa uvamizi wa bunge na waandamanaji Jumanne dhidi ya mswada wa fedha ya mwaka wa 2024 ulizidisha masaibu ya Bwana Wetangula, matatizo yake yalianza mwanzoni mwa bunge la 13 wakati muungano wa Azimio la Umoja ulitofautiana na uamuzi wake uliotangaza Kenya Kwanza kuwa na idadi kubwa ya wabunge. Wabunge wa Azimio walifuliza nje wakimshutumu Bwana Wetangula kwa udikteta. Afisi ya spika au naibu spika itasalia tupu ikiwa bunge husika litaafikiana kwa pamoja, likiungwa mkono na kura za angalau thuluthi mbili za wanachama wake. Kifungo cha sehemu ya 106 kinaeleza mambo hayo. Hapo ndipo tutakapoekea kikomo habari zetu kwa sasa. Hii inaitwa runinga ya MTV na tuko hapa London. Endelea kuungana nasi kwa habari zaidi.